Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na uchambuzi, kamati imebaini kuwa maazimio kuhusu dosari 19 kati ya 83 ambazo ni sawa na asilimia 22.89 ya dosari zote hayajatekelezwa. Mchanganuo wa maazimio hayo unaonyesha kuwa maazimio kuhusu dosari 16 yanagusa sheria ndogo zinazosimamiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI na maazimio kuhusu dosari 3 yanagusa sheria ndogo inayosimamiwa na Wizara ya Madini. Mheshimiwa Naibu Spika, kati ya maazimio hayo ambayo hayajatekelezwa yapo yanayohusu dosari katika sheria ndogo 9 zinazosimamiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Dosari hizo zinawagusa na kuathiri moja kwa moja wananchi katika ngazi za halmashauri za wilaya ya Ikungi, mji wa Bunda, wilaya ya Msalala, wilaya ya Mvomero, manispaa ya Temeke, wilaya ya Nsimbo na wilaya ya Misungwi. Kwa sababu hiyo, wananchi hao wanaendelea kuathiriwa na dosari zilizobainika. Mheshimiwa Naibu Spika, mfano wa dosari zinazoendelea kuwaathiri wananchi kutokana na kutokutekelezwa kwa maazimio ya Bunge ipo katika sheria ndogo ya usafi wa mazingira ya halmashauri ya wilaya ya Misungwi ya mwaka 2023, kifungu cha 22 ndogo 2 cha sheria ndogo hizi kinaweka adhabu ya jumla kwa mtu yeyote atakayevunja masharti ya sheria ndogo hii kulipa faini ya kiasi cha kisichozidi shilingi 200,000 au kifungo cha miezi 12 au adhabu zote mbili kwa pamoja. Mheshimiwa Naibu Spika, adhabu hiyo inatofautiana na adhabu ya jumla inayowekwa na kifungu cha 36.1 cha sheria ndogo hiyo. Kwa mujibu wa kifungu hicho, adhabu ya jumla kwa kosa la kukiuka masharti ya sheria ndogo hiyo ni faini isiyopungua shilingi 50,000 au kifungo kisichopungua miezi 6 au adhabu zote mbili kwa pamoja. Mkinzano huo wa adhabu unaendelea kuwepo kutokana na mamlaka inayohusika kutokutekeleza maazimio ya Bunge. Athari yake katika maisha ya watu ni kuendelea kupata madhara ya mkanganyiko wa adhabu, jambo ambalo halikuwa dhamira ya Bunge.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.